Kwa kuamua kutenga kiasi cha pesa kutokana na fedha ambazo mmekuwa mkizipata kutokana na miradi mbalimbali. Tunajua TBA ni serikali na shughuli zozote zile wanazotekeleza wanatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini tuwapongeze kwa wakala na mashirika mbalimbali ya serikali. Nitoe wito kwao waige mfano wenu TBA kwa moyo huu wa kurudisha sehemu ya pesa mnayoipata kutokana na shughuli mbalimbali mnazozipata kuzileta kwa jamii. Hongereni sana. Na nafikiri na sisi kwa upande wa serikali inazidi kutupa hamasa ya kuona ni namna gani inabidi tuendelee kuwatumia TBA katika shughuli mbalimbali za miradi ambazo zinatekelezwa na serikali, ili angalau kiasi cha pesa mnachokipata muweze kurudisha kwa jamii kama CSR kama mlivyofanya leo Juhudi Sekondari. Nimefarijika leo nilivyokuwa ninatembelea ofisi ya serikali ya wanafunzi, imejengwa mpaka imewekewa marumaru. Hongereni sana serikali ya wanafunzi na wanafunzi wote. Si haba. Amesema hapa kaimu mtendaji mkuu, na mimi nakubaliana naye kwa sababu na sisi, hata mimi mwenyewe nimepita kwenye mazingira hayo hayo, na bahati mbaya sana shule zetu nyingi ambazo zilijengwa mwaka 2000, nyingi nyingi, nyinyi ni mashahidi kwamba ukipita zilizo nyingi hazina hizi ofisi za serikali za wanafunzi. Lakini hiki ambacho kimefanywa na TBA, na mimi nafikiri nitaelekeza kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tuone umuhimu wa kuzijenga ofisi hizi. Jue zina mchango mkubwa si tu kwa viongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini kwa wanafunzi wenyewe, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya wanafunzi wenzenu. Licha ya kutengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kufanya kazi zenu za uongozi, kwa sababu walimu uwepo wao pamoja na kufundisha, mpo hapa kwa ajili ya kusoma. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi kila mwezi ili kugharimia elimu bila malipo, lakini tuna walimu wetu nao wanajituma kweli kweli, na niwapongeze sana walimu. Ninazo taarifa kwa kweli kwa shule hii, na mimi hiki ni sehemu pia ya kila ambacho kimenivutia kuja kushiriki pamoja na nyinyi kwenye uzinduzi huu. Najua mahali wanapofanya vizuri unatamani watie moyo ili wapate ari na chachu ya kufanya vizuri zaidi. Na ninaamini kwamba pia hata TBA ahadi na hivi vyote ambavyo wamevifanya, kwamba wametoa milioni 43 na milioni 300 na kidogo kwa ajili ya ujenzi wa matundu hayo 20 ya vyoo, 10 kwa wasichana na 10 kwa wavulana. Lakini bado wakaona kutokana na kazi nzuri inayofanywa na walimu wakarabati ofisi yao. Tuwapigie makofi TBA. Maana wangeweza kwa changamoto zile ambazo zilikuwa zimeelezwa. Kuna madarasa hapa tumeambiwa yapo madarasa 45. Kati ya madarasa yale 45, 38 ndio yanatumika, lakini mengine haya yanahitaji ukarabati. TBA angeweza kuamua tu kwamba hebu ngoja nishughulike zaidi na maeneo haya ya kujifunzia, lakini kwa kutambua mchango mzuri wa walimu wetu hasa katika eneo la taaluma, kwa shule hii kufanya vizuri, ambapo imekuwa ikiwa ya kwanza miongoni mwa shule za serikali kiwilaya. Jipigieni makofi tafadhali, na walimu wenu mwapigie makofi. Ni jambo ambalo mtu yeyote angeambiwa shida zenu angeweza kurespondi haraka. Na ninaamini kwa ukarabati huu wa ofisi ya walimu, naamini walimu watazidisha ari zaidi, Na pengine yawezekana hata wanaweza wakawa wa kwanza miongoni mwa shule zote za jiji la Dar es Salaam.
Na siku ya leo tumekutana kwa ajili ya kuonesha awamu ya kwanza ambayo tayari tumeikamilisha na sasa maeneo haya yako tayari kuanza kutumika. Baada ya kupata changamoto hizo kupitia hafla hiyo ya kuaga wanafunzi wa kidato cha sita mwezi Aprili mwaka jana, na kwa kuzingatia pia juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona kila sehemu kumekuwa na jitihada kubwa, tumeona madarasa yanajengwa kila sehemu kama kuongeza chachu ya kuongeza tija katika eneo hili la elimu. Lakini pia tumeona tuna madarasa mengi ambayo yamejengwa ikiwemo ya Uviko ambayo shule hii ya Juhudi pia ni moja ya wanufaika wa mradi huo. Sasa sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao kimsingi ni wadau wakubwa wa miundombinu ya nyumba na majengo ya serikali, tukaona ni vyema ili kuendelea kuunga juhudi mkono za serikali hii ya awamu ya sita katika sekta ya elimu, basi tuanze kushughulikia changamoto ambazo ziliibuliwa na mkuu wa shule kwa kipindi hicho, na mtendaji mkuu akawa ameelekeza mara moja uanze kufanyika ujenzi wa matundu ya vyoo, ambapo tunavyoongea sasa jumla ya matundu ya vyoo 20 yamekamilishwa, 10 ikiwa ni ya wasichana na 10 ikiwa ni kwa ajili ya wavulana. Lakini pia jengo la utawala kama tunavyoliona limekarabatiwa vyema kabisa, tumetoa paa. Ilikuwa na changamoto ya kuvuja, ni ya muda mrefu, jengo ambalo limejengwa tokea mwaka 2002. Kwa hiyo tumetoa paa lote na tumepaua upya pamoja na kuweka ceiling, na zoezi la upakaji rangi lipo katika hatua ya mwisho kama tunavyoona.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.